Tunakutana hapo, wewe njoo na hiyo pikipiki hapo. Sawa. Nenda hapo kijiweni, kama utamkuta Atumu au Tupaki akina nani hao. Waeleze, chukua washikaji hata kama wasaba hivi au nane, njoo nao huko. Pitia na mafuta.
Jamani, hapo nikae kwa kutulia, nikae selesa. Unaenda kunifanya fya, yani unaenda kunilandua, kunichachua. Baba kweli nimecheka na mke wa mtu.
Oya, simama.
Asa baba, au watu nane wote ako uchochoro gani watapita vipi?
Tunakwenda kupiga kolabo. Simama.
Sasa Mishi mpenzi wangu, hapo ndipo unapoona kwamba mimi ninakupenda kuliko hata wewe unavyonipenda.
Chagama, mimi ndo nakupenda, tena nakupenda sana.
Hebu usipite mwamba chao kwa msala upitao. Kumbuka mateso niliyoyapitia kwa kaka yako. Amenipiga mimi kwenye uti wa mgongo mpaka hii nati ya uti hapa imehama ikaja huku pembeni. Kakaangu Bongo Bini amenikanda mpaka imerudi kukaa sawa. Niangalie na hili kwa upande wake Mishi.
Chagama, hebu acha drama zako. Tumeziacha tangia hospitali. Mimi ndo nakupenda, tena nakupenda sana. Hebu fikiria, mpaka nitaka kuchukua maamuzi ya kujiua. Ni kiasi gani nakupenda.
Haya basi sawa. Tuachane na hayo. Mimi plani nilokuwa nayo, wewe ungejiunga kwenye vikoba kama wakina mama wenzio. Vikoba vinajiwekeza sana, ungeweza kupata pesa na tukaweza kujenga miradi mingine tofauti tofauti ya kibiashara. Lakini wewe unanunua hisa kwa wakati. Usiwe kama mtu mmoja anaitwa Zulfa Mbogo au Maimuna. Au huwa hawalipii hisa kabisa, vikoba vyote duniani vinawakwepa kuwakopesha.
Ah, we baba Msomali, wewe unaonekana umetoka katika vita, baba umenuia. Nikae silencer hii. Hii nikae kwa kutulia. Ah, nakusikiliza.
Oya, naomba unisikilize. Hapa tumesha nkafika. Kwa hiyo kinachokatakiwa nenda ndani. Ukifika ndani humo gesi mpigie simu. Mwambie njoo ndani huku pitiliza. Sawa, mimi ninalanda landa maeneo haya haya.
Ah, nitafanya nini? Mimi nakusikiliza wewe babangu. Baba.
Hasa kamevunda, unamsurubisha wewe mkaka wa watu, eti katembea na mke wa kaka yako. Una kaka?
Usiwe mtata mtata. Na nimempigia Omari Kisoma, nimemwambia siku ya harusi yetu aje, ili tukimaliza tu kufunga ndoa atupeleke honeymoon. Hiyo honeymoon ipo huko Manzese Kidarajani kwa hapa pembeni.
Shemegi. Yaani kabla ya kumpeleka Manzese darajani, yaani ni kwamba nilikuwa na shida naye. Maana si unajua mwamuda yenyewe tayari ashaenda tangu mwamuda ale, yani amekaa hapo umezungumza na nini yani.
Wewe bwana, kwa hiyo umekaa umeona uje kumchukua dada yako lakini ni mali yako, bado hujanikabidhi moja kwa moja kuwa wa kwangu, ila kwa sasa hivi ninachopenda kwamba tumekuwa marafiki wakubwa sana, na hiki ndicho nilikuwa nakihitaji kutoka kwa Mwamu.
Mmefanania sana na kama Jaki na Rose, ile Jaki na Rose, unamjua Jaki na Rose? Au mwana mmoja kumuita Senga, Senga na yule mke wake anamuita Manka, Manka, Manka. Wanaishi Mbezi huko. Mbezi Dingira hii baba la baba. Mmeendana. Okay.
Haya, bye.
Basi sawa. Haya, kwa heri.
Amu.
Yaani kilicho nkawepo hapa, mimi sio kusema nina kaka. Sijui unanielewa? Mimi huyu msichana nataka chitambo. Sasa kinachokatakiwa kwamba huyu anachokifanya binti anatoka hapa na kwenda kutembea na watu wanaokatoka Ikwiriri huko, anatembea nao. Sisi watu hapa hapa kijijini, Maini Samu Boy anatuacha. Sasa mimi hiyo iliniuma mwanangu, ilinipeni. Mnielewa? Nilichokakifanya mimi nikatengeneza mazingira. Ndio sasa hapa ninachokataka niwafumanie tu, niwapandanishe alafu nione mazingira yanakuaje.
Mimi sina kaka wala mimi nina wadogo tu zangu basi.
Kwa hiyo napenda usipopendeka, au sio?
Utajua.
Baridi basi haina noma. Mimi nigelee maokoto yangu, mimi niingie kijiweni kukusanya mchele, muda wenyewe ndio huu, unajua mwenyewe kazi zangu.
Ah, sasa sikiliza. Wewe kinachokatakiwa ukifanya, mimi ninakukuta gengeni hapo chapo. Karudishe pikipiki hiyo, mimi ninakukuta, tunakuja tunamaliza.
Haya, kwa mangu safari yote hii yote nimekukopesha. Ujue mimi nimechukua pikipiki ile waka, natakiwa nikarudishe pikipiki ya watu afu nirudi gengeni kwenye maokoto yangu. Kwa hiyo mimi habari za kukopesha na kuna nichanganya, ujue afu kila siku imeshakuwa tabia yako. Kila siku nataka kukopesha, siku moja na mimi nitakuja nikukope ujue.
Chapu ninakuja hapo mwanangu, tunamaliza mchongo. Mbona unalalamika? Ya jamani, wewe wahi hapo, mimi ninakuja sasa hivi.
Lengo la kukuleta hapa ni kukusaidia.
Kwani wewe ni nani mpaka unataka unisaidie mimi? Na ili iweje?
Jina langu ni Maya na hapa ni kwangu. Nataka upumzike, usijali. Najua una maswali mengi sana ya kuniuliza, ila nataka sasa hivi upumzike. Nyakati nyingine utaniuliza. Pumzika.
Nyau, mama mdogo amenifukuza nyumbani. Hataki hata kuniona. Sina pengine pa kwenda. Nikaona bora nije hapa tu nihifadhi siku mbili tatu ili tuendelee kumtafuta mtoto.
Ah, hiyo mbaya. Hai hai. Yaani wewe kukaa hapo, wewe unataka kunitafutia mimi matatizo Fadhila? Wewe umeshasikia mtaani huku mzee Msati anapita one by one, yani mmoja baada mmoja anamtia panga. Kama mzee Chendu katio panga la mguuni hapa, mimi atakuja kunitia panga la shingo nitakufa kabisa. Yaani wewe kulala hapa matatizo mimi sitaki bwana. Wewe nenda kazungumze vizuri na mama yako, mtekeni vizuri tu anakuelewa. Nyinyi wanawake.
Hivi unaonaje wewe ndio ukaenda kwa mama mdogo kaniombea msamaha?
Na mtaka nani? Gwangu nleki.
Kibisa, nataka nijue. Nimekuona na mpenzi wangu mmempakiza pikipiki, mmemweka katikati. Kwa hiyo nataka nijue mmempeleka wapi?
Bi mkubwa, mimi hakuna nachokijua chochote. Unajua zile pale. Mimi nimepigwa simu na Kamevunda kuwa nimpate kule bondeni. Ndio nikamkuta yuko na jamaa yako, kashampiga mpaka kamgaragaza, nikampiga mpaka kampiga tena, tunajua zile pale. Mimi kufika pale kampiga jamaa mwingine kwa aje na nini? Aje na wesa, aje na mafuta, si unajua zile pale. Mimi sijajua kilichoendelea kule bondeni. Mpaka ananifuata hapa, mimi sijui chochote yani bi mkubwa. Mimi nilichokifanya ni kuchukua bodaboda yangu kuwapeleka mpaka pale, kwa sababu mimi mwenyewe bodaboda mwenyewe anajua maokoto yangu. Niliwaka mara moja moja.
Kibisa, wewe umenikatalia kwamba haujui chochote. Basi nakwambia kitu kimoja, kwamba mpenzi wangu awe kwenye usalama na kitachomkuta chochote, kwamba wewe ni shahidi wa kwanza na nitadili na wewe kwanza, alafu nitafuata na wewe mwingine.
Da, marafiki wengine kabisa ni wa kuwapunguza kama huyu mwanangu nani Kimevunda. Hata kumpeleka kule bondeni nishapata kesi, nishakuwa shahidi tena. Alafu asichukua bi mkubwa wewe mahakama yenyewe chakavu, kesi ndo zile zile tu, mimi siwezi kuchinja kuku kwa kesi ya mbuzi.
Nimeshakukatalia. Umndani huwezi kukaa nakwambia. Wewe utakuja kunitafutia matatizo mimi upanga nikati hapo nyumbani. Kweli? Yaani nikati upanga nyumbani. Yaani bora nikamatie huko kwenye mizunguko yangu. Siku nimelea zangu kitoko nikamata nichane upanga ni mruhusu, lakini asije kunichane hapo nyumbani. Nakwambia nenda kazungumza na mama yako mdogo. Mimi sipendi bwana. Nisi nikakung'ata meno hapo. Unaona mimi naongea kipolo na nichukulie mimi hakunaga.
Hebu nisikilize. Shida yote hii mpaka leo tunakosa amani nyumbani ni kwa sababu yako. Matatizo yote yametokea hapa, wewe ndio chanzo cha haya matatizo. Alafu sasa hizi unanikatalia. Mimi nitaenda wapi?
Au nikushauri kitu. We nikutoroshe. Nikupeleke kwa mwanangu mmoja hivi anaitwa Van Chulu. Huyu yupo kwenye masuala ya kupiga piga picha. Wewe ukienda kukaa naye pale inakuwa haina shida. Au nikupeleke kwa Prince Vani Chogo mwanangu Maiko. Wale siwezi kukupeleka wale wazee wa watu kumarira bure.
Kaka, kwa unachokitaji kwangu kitu gani? Mimi nishakwambia sina haja na wewe.
Wewe unazidi kuning'ang'ania kwa sababu gani? Na wakati mimi mpenzi wangu mwenyewe katoka mbali kaja kunifuata mimi hapa kijijini. Sasa nakwambia kitu kimoja, mpenzi wangu kwamba awe salama, na ninachohitaji kikubwa kwamba unitafutie haki ya Mungu ninakwapia. Na kama asiporudi mpenzi wangu kwamba hata polisi nitakupeleka.
KAYABANANGA, Kayatimba.
Amenichokoza bea. Yaani mtu unamuelekeza kwamba mimi hapa ninakuelewa, ninakupenda kwa dhati. Mtu anatoka hapa anakwenda kutembea na wanaume wanaokatoka sijui wapi, ujaribu sijui Ikwiriri huko watu wanalima viazi matikiti. Anatuacha sisi wa kijijini hapa watanashati. Huyu naye msela huyu sijui ameelekea wapi. Yaani kusokonywa ngumi mbili tu na yeye ana wengi, ana wengi. Sasa hapa nipite kwa kina Zee Mohamed nikatazame sokoni ku. Bila hivyo hapa huyu akiendelea kukasirika nitakosa kufanya maisha kusokonyoa.
Au nimekumbuka nikupeleke kwa mwanangu Said Zombo kwa Lipangalala. Huyu nimemkumbuka kwa sababu huyu hana madhara. Yaani huyu unaweza kukaa naye hata mwezi mzima. Hana madhara. Alipata ajali ya pikipiki, sasa haya makoro kwinywa haya. Yeye alipata hitilafu, kwa hiyo nguvu hizi hana. Yaani huyu unaweza kukaa naye hata mwaka mzima. Mi moyo wangu ukawa na amani tu nikupeleke huko. Wewe nenda kajiandae, chukua mabegi yako tuondoke.
Ama kweli nimeamini kwa mwanaume sio ndugu yako kabisa. Yaani tatizo la kwangu na limenikuta hapa kwako, unashindwa kulifanya kama tatizo letu. Eti la kuja kukwambia unihifadhi unanikatalia. Nashukuru sana. Si ulikuwa unafurahia kunitumia na kuchezea mwili wangu vile ambavyo umetaka. Alafu leo nakutwa na jambo zito kama hili, baadaye tukae tu discuss kwa pamoja tunafanya nini, na nikataa. Nashukuru sana.
Hakuna rangi ya upendo na ya moyoni tumefichwa tusiyaone yanotutesa.
Niambie mimi nimekutumia, tumtumiana. Wewe umenitumia na mimi nimekutumia, tumtumiana. Niambiaje mimi peke yangu nimekutumia? Unapojisifu na mbio, msifu na anayekukimbiza. Matatizo yake.
KAYABANANGA,
Poa, vipi mchizi wangu, mbona nakuona umesizi, yaani unakaa kama vile moyoni una majonzi, yaani kama vile dili zako leo hazijaenda sawa, yaani ile sikuelewi mwanangu ujue.
Yaani wewe chibisa acha mwanangu. Yaani hapa mbwa kala mbwa. Sasa sawa mbwa amekufa, amekuja mbwa mwingine amemkula. Unielewa?
Na vipi kuhusu yule jamaa yako ile kuacha naye kule bondeni?
Si ndo ninakueleza mbwa kala mbwa. Yaani mimi mwanangu nimefika hadi pale. Sawa? Kwa hiyo kusikilizia pale mwanangu huku na huku huku na kule. Kila nikisiteti naona kimya. Nakuja kuuliza pale naambiwa kwamba yule jamaa alivyokatoka pale kapitia lango wa nyuma wa guest yule. Sasa na yeye wengi ametoka pale akapita nyuma ya guest, sijui ameingilia wapi. Mwanangu ninarudi nyumbani hamati. Sijakaa, sijapumzika. Ameanza pale kuwaka, bwana nataka sikaji. Wewe utajua sikaji umempeleka wapi kama mmemkalawila mmesokonyoa, mimi nataka sikaji. Ameniambia pale amewaka, amesema sasa ninakupa muda mchache, nataka nitafute na umpate ulete nyumbani. Mwanangu nimechoka hapo unapokaniona sijala toka asubuhi. Sasa nikasema ngoja nije kwa mwanangu hapa. Ikiwezekana huyu hapa pugaza mara moja genge hili. Nisaidie mwanangu tupite kusakula sakula bondeni tumtafute sikaji ule.
Ah, baba, kwenye kumtafuta yule mshikaji huko umenikosa mjomba, mimi siwezi kumtafuta. Sina msaada mwingine zaidi ya ule niliokupa pale. Sasa hivi sina msaada wowote, yani kamtafute mwenyewe mpaka umpate, afu usinihusishe kwenye michongo yako mizima hiyo. Sitaki majanga, mimi mwenyewe naona kabisa makuta wangu shazi hapa.
Vipi? Mbona hivyo? Na nimekukuta pale jamaa na kusaga kweli kweli na kushindilia. Kulikoni, kuna tatizo gani?
Kwanza kwema?
Kwema.
Mzee ni ujana tu. Ni ujana ndio unatusumbua. Tunajifanya watoto wa mjini ndio tunaungua na jua. Mimi nilikurupuka kama chafya tu. Nimekuja huku kumfuata mwanamke, lakini sijajua kama yule ni mke wa mtu. Kanipeleka hadi kwake. Nimepaona kutoka ndo nimekutana na kile kiumbe. Kiumbe kina roho mbaya. Ndio kimenikamata mpaka pale ulipotuona. Kanifinya, kanipiga, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kaniachia uhai wangu. Yaani hapo unaponiona nimetoka katika mikono yake ya kivampire, mikono ya chuma, mikono ya nondo. Nimemkimbia, nachomaanisha.
Nisikilize vizuri. Tena nisikilize vizuri. Mimi yule kijana namjua vizuri sana. Tena sana sana sana. Nilivyoona vile nikasikitika sana. Sasa unisikilize. We bwana, Sikiliza, maisha haya kaa ng'ombe. Anayegoma kwenda mbele anapigwa nyuma. Wewe hicho ulichoingilia si kizuri. Na wewe bado kijana kabisa, kufuata wake watu ni tatizo kubwa. Utakuja kufanywa vibaya zaidi. Nilisikia pale anaagiza mafuta. Sijui kama yale mafuta yametumika au wala.
We. Ya unasema kunifanya fiat, kunilandua, kunichachua. Baba bado pagumu. Yaani hapa mafuta hajatumika, ngadu ngadu, ngada ngada. Mimi nijua unanisimamisha hapo unaongea maneno ya maana. Kumbe unaongea maneno yako ajabu ajabu. Mzee vipi wewe? Mzee mkoloni.
Kwa hiyo unaniambia sasa hivi nifunge genge, niende kumtafuta mshikaji wako unanilipa mimi nini?
Chibisa, wewe mimi si soga yako, sisi masoga.
Mimi shoga.
Si marafiki, si masoga.
Kwa hiyo si mashoga au sio?
Hello.
Oa, nyosha maelezo.
Eh?
Usiniletee habari za mashoga, mimi sio shoga. Labda kama shoga ndo wewe hapa, mimi sio shoga ujue.
Wewe sisi marafiki? Si ndo masoga?
Kama nafikiri ndo mashoga au sio?
Sasa kwa mimi ninachokitaka mwanangu unisaidie. Tupite kunitafuta huku bondeni, utusakule sakule huku, tumtafute, pengine tutamuona.
Nitakwambia kukusaidia ndo siwezi, yani siwezi kukusaidia tena. Mbona unielewi mjomba? Alafu tena mabibi mkubwa wako, sijui shangazi yako, sijui mama yako, sijui mke wako. Anitoe kabisa kwenye majanga yake. Yaani asinihusishe kabisa, usimwambie chochote ujue.
Sasa mwanangu mimi nisimwambie chochote, si ametuona pale nani pale siku tupo nani pale mdao tupo kwenye pikipiki yote. Si ametuona.
Kwa hiyo kama ametuona si abiria kama abiria wengine tuone kaisi nini unavyofikiria kai.
Anakujua. Kwanza akujua. Sema fresh mwanangu, wewe umenikataa. Fresh, umenikataa fresh. Haya mimi ya kwangu mwanangu.
So nimekukataa nitaendelea kukataa tena.
Hiyo ndio shida. Niungie basi ndizi moja ya 100 nitakuletea 100. Mimi nataka niingie hapa kwanza nitoni hapa.
Ah, hapa malipo leo kukopa kesho mjomba, mimi sikopeshi.
Haina noma. Tutakutana wakati wa vita.
Baridi tu.
Sasa kwa nini nyinyi mlikuwa mnaweka utani kama huo? Eh? Utani wa kudundana, kuumizana, kwanza kuchomoana roho, kuwekana roho juu. Sisi hapa nyumbani tunashindwa kulala. Muda wote unakuja unalialia, unalialia. Kumbe yote ilikuwa ni utani jamani. Eh? Dogo.
Yaani wewe acha tu kaka. Lakini ndo hiko kipimo chenyewe halisi, na wenyewe wamethibitisha kwamba kweli nina upendo wa dhati, ingawa pia nimepitia maumivu kwa kiasi chake. Yaani nimepijika kiasi cha kwamba mpaka kifua naona kabisa akifanyi kazi vile ipasavyo na banja, ila nimepata ninachokitaka.
Sawa, nimekuelewa mdogo wangu. Hapa nadhani kilichobaki tufunike kombe, mwanadamu apite. Chukua jembe humo ndani na tupa, tunaondoka kwenda kwenye kibarua kule juu kwa yule mama Vero yule aliyeniajiri pale. Nimekula hela nusu, nimeshinda kumalizia. Tukamalize kazi.
Kwenye swala la kulima kwa sasa hivi mimi kaka yangu sina kipingamizi, kwa sababu sisi ni vijana na lazima tupambane, haswa katika kilimo, kwa sababu hata katiba ya nchi jambo la kwanza wanasema kilimo kwanza.
Alidhani mbivu kumbe mbichi, majuto ni mjukuu, ndo hivi moyoni ana maumivu haya.
Asa hiki ni nini? Na kipi kilichonitoa nyumbani kuja paka huku kumfuata yule mwanamke, kumbe mke wa mtu. Yaani nimekuwa kama jibwa. Kumbe mbona anapataga suruba kama hizi? Jamani. Ila sawa tu. Na imani nikimaliza hichi kipoli hii inatokea barabarani. Na pale sio mbali pale. Na hapa nikitokea barabarani naitafuta jaribu hii, jaribu mpakani pale Bungu. Nikitokea pale Bungu nadondoka kwa chini pale Kibiti kwetu hii. Ikwilili nyumbani naenda kujitulizana tuli, siji tena, na sitaki tena mademu. Kwa kila watu kama hawa, na sitaki tena kwa kibenteni. Mwanamke huyu hajakaa silencer huyu, hajakaa kwa kutulia. Unasema nini?
Na mimi sasa hivi nitakuwa ni mlimaji mzuri tu, tena nitakuwa nasomea kuhusiana na swala hilo la kilimo, pia nitamfundisha hata mke wangu, na tutakuwa tunalima mazao ya biashara na mazao ya kula. Ebu kula kisa hiko. Kisa kidogo. Baba mmoja alipotoka safari ya mbali, aliyevimba mapaja na kutetemeka mwili, watoto wake walivyoenda kumtaka hali, akawaambia kama mnataka mali mtazipata shambani. Kwa hiyo hata sisi mali tutazipata shambani na tutakuwa matajiri wakubwa. Kilimo kwanza.
Hapo sawa, nimekuelewa mdogo wangu na nimejifunza kitu na nimejua kwamba akili ni nywele, na ndio maana nilipoenda kulipia hela kule kwa Uchebe ukatengeneza nywele zako uligoma, kumbe ulijua nini kitakachotokea. Ila yote kwa yote, mdogo wangu, mimi ni mkubwa kwako, si ndio? Naomba radhi, unisamee mimi kukufokea fokea, kukupigia mikelele wote.
Kaka, huko tusijadili sana, kesho mbali.
Kisofa mimi nirudi. Kasema nani? Wajua mwanamke, unanitafuta nini? Au unatafuta roho yangu? Wewe unajua chochote kunifanyia wewe bwana huyu? Yaani hata kunifanya ule kama alivyoimba Snura, chula anaruka ruka. Mimi mtoto wa kiume nicheze chula? Acha mambo yako wewe. Sijapakwa mafuta umri huu, bado natunza. Najitunza uvulana wangu. Sitaki. Ndio.
Kichwa Touch Killer. Alidhani mbivu kumbe mbichi, majuto ni mjukuu, ndo hivi moyoni ana maumivu hayamwishi, amepoteza dira, sasa imemtoweka amani, hajui atakuwa mgeni wa nani, kila kitu kipo tafarani.